Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Uhali gani na karibu HB TV. Na kwa kuanza basi napenda tu nimshukuru Mungu kwa kuwa tu nimeamka vizuri na kuweza kujumuika nanyi wapenzi wetu hapa. Lakini pia nikusihi wewe kaka, mpenzi, dada, rafiki, ndugu, jamaa na jamii nzima kwa ujumla. Na kama umekuwa umefuatilia sasa hivi habari kubwa inayoendelea sana duniani kote ni kuhusiana na janga la corona. Sio kwenye television, sio kwenye redio, sio kwenye magazeti, sio kwenye majarida, watu na sekta mbalimbali wote tunaizungumzia corona. Hivyo basi nikusihi anza leo kama ulikuwa unachukulia mzaha kufanya hivi vitu kuwa serious kidogo kwa kufuata yale tunayoelekezwa na jamii. Naomba nikukaribishe kwenye magazeti leo, HB TV, HB Magazeti. Na hapa nina gazeti la Mwananchi kama ambavyo utakuwa unaliona gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni aliyefariki kwa corona alivyopigania maisha. Lakini pia kuna vitu vingi vya kutaka kujua hapa. Apigania kwa staili ipi, lakini nini pia chanzo ukiachana na corona, maana tumesikia pia alikuwa na maradhi mengine. Kwa hiyo kwa habari hii kwa undani zaidi unaweza ukajipatia gazeti la Mwananchi kwa kufuatilia hiki kinachoendelea. Lakini hapa kuna habari picha ikionyesha watu wakiwa kwenye mwendo kasi wamesimama na vitu vingine vikiwa vimeendelea. Hii ni kuonyesha adha kidogo ya gonjwa hili la corona lilivyoleta tafrani kwenye vyombo vya usafiri. Lakini pia afya, kwenye swala la afya, Mwananchi anakuambia corona mkao mpya, mjadala mkali bungeni. Na habari hii utaipata ukurasa wa 4 ikiwa imekamilika kabisa. Ni wewe kupata tu gazeti la Mwananchi kwa ajili ya habari zaidi. Nikija kwenye gazeti la Nipashe, yeye anakwambia taharuki ya tanda, Mtanzania wa kwanza afa kwa corona. Lakini pia kuna habari picha hapa inaonyesha watu wakiwa wamepaki sehemu za usafiri kuashiria kwamba wanasubiri usafiri, lakini wengine wakiwa barabarani, wengine wakiwa wapo kwenye daladala wamesimama. Na hapa anakwambia Level City ya zua kizaazaa usafiri da. Lakini TMA yaonya mvua kubwa kuleta maafa mikoa 15. Hii ni habari ambayo unaweza kuipata kwenye gazeti lako la Nipashe. NEC yaanika kasoro maboresho daftari la kudumu la wapiga kura. Habari hii pia kuelekea uchaguzi unaweza kuipata kwenye gazeti lako pendwa kabisa la Nipashe. Kupitia gazeti Habari Leo, Habari Leo yeye habari kubwa hapa anakwambia Majaliwa leo kuanika mipango ya serikali. Ni mipango gani hiyo dhidi ya serikali? Basi mimi na wewe ni vyema hapo ulipo ukachukua hili gazeti la Habari Leo kwa ajili ya kufahamu basi Majaliwa ni mambo gani hayo ambaye anataka kuyaweka wazi kuhusiana na serikali, mipango yake. Lakini kuna habari pia hapa inaonyesha aliyefariki kwa corona alikuwa na magonjwa mengine, na hii imesemwa na Ummy Mwalimu. Kwa hiyo kutaka kujua alikuwa na magonjwa yapi zaidi, basi fuatilia gazeti hili la Nipashe, I mean la Habari Leo kwa ajili ya habari zaidi. Bunge laenda kisayansi hadhari ya corona ni habari ambayo unaweza kuipata kwenye Habari Leo. Lakini hapa kuna habari picha ikionyesha pia adha ya usafiri kama ambavyo utakuwa unaona hapa, ni watu wamekaa nje wanasubiri usafiri wengi sana. Kwa hiyo hii inaonyesha Kweli kizaazaa. Lakini GSM kumleta Makambo Yanga. Hapa ni katika michezo kwenye gazeti lako la Habari Leo. Anakwambia GSM kumleta Makambo Yanga. Kufuatia gazeti la Uhuru, habari kubwa hapa anakwambia balaa la corona. Lakini hapa kumekuwa kuna habari picha pia zikionyesha watu wakisubiri usafiri, wengine Ummy Mwalimu hapa kavaa maski. Kuna watu pia ndani ya daladala, ni tafrani juu ya tafrani. Mimi nikusihi tu ukijipatia gazeti lako la Uhuru unaweza kupata habari hizi kwa undani zaidi. Ya Daima sauti ya watu anakwambia wabunge wote kupimwa corona. Nadhani kama tulifuatilia bunge jana, wengi tutakuwa tuliona basi zile hoja za Halima Mdee kuweza kulishauri bunge ya kwamba inakuwaje jamani, kwa nini sisi wenyewe tunaambiwa tufanye hivi, tuwe karibu, tusambae huku na kule, lakini sisi ndo wasimamizi wa kwanza. Kwa nini tusianze sisi kupimwa corona, tuangaliwe kwanza kama kweli hatuna au tunayo, alafu ndo tuende tukasambae huko mtaani na wananchi. Lakini pia katika Tanzania Daima sauti ya watu anakwambia Makonda anyukwa, amenyukwa. Na kipi hicho? Makonda anyukwa, atakiwa aeleze tuhuma za Marekani dhidi yake. Haya mambo ni hatari jamani. Haya. Lakini pia kuna ofisa TRC akiri kosa aambiwa kulipa fidia. Ni katika gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Wanne mbaroni kwa tuhuma za uhalifu. Ni Tanzania Daima sauti ya watu pia. Lakini mwendesha bodaboda afariki kwa kupigwa na radi. Hivi mpenzi wewe hapo unayenisikiliza hapa HBTV, ulishawahi kusikia ya kwamba radi nayo huwa inaua? Tunafurahia tu zile mvua zikiwa zinanyesha, eh? Mtu unakinga maji, unafanya nini? Yani ndo kwanza upo na shughuli zako, wengine tunafua, tunatumia fursa hiyo kufanya kazi. Lakini pia ngurumo wanasemaga haina shida, ule mwanga unaweza ukaleta kizaazaa, ile radi yenyewe inayotoka utaisikia tu kama shoti, ila ndo hivyo, bodaboda afariki kwa kupigwa na radi. Kutaka kujua amefariki vipi au radi imehusika vipi, basi hakikisha tu unajipatia hili gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu. Lakini pia Mtanzania wanakwambia Mtanzania wa kwanza afa kwa corona. Mtanzania wa kwanza afa kwa corona. Na katika Majira, Mtanzania mgonjwa wa corona afariki da. Lakini Mdee pia ashauri wabunge wote wapimwe corona. Habari picha hapa inamuonyesha spika bunge Job Ndugai akiwa basi kwenye kikao hicho kilichokuwa kinaendelea jana. Lakini pia daladala da zaanza kubeba Level City. EWURA ya watoa hofu wamiliki wa magari. Habari zote hizi ni katika gazeti la Majira kwa undani zaidi. Mtanzania anakwambia adha ya corona. Hapa kuna habari picha ikionyesha Level City kabisa, watu wakiwa wamekaa Level City. Sasa hii wewe tafuta Mtanzania alafu jaribu kuangalia hiki kinachoongelewa ni namna gani basi imekuwa adha tena. JPM amlilia Khalifa, Shamte azikwa da. Nadhani ni katika msiba ule uliokuwa unaendelea jana wa katibu ni wa CUF CAF. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Lakini pia kuna habari hapa inakwambia gari la serikali la shilingi milioni 180 lauzwa shilingi milioni 4. Do tari hapa ndo pataotea au? E bana, ukitaka kujua ni kwa nini gari la gharama kiasi hiki limeuzwa kwa bei ndogo kiasi hiki, basi Mtanzania wana habari yako kamili kabisa.
La Jiji. Gazeti letu la La Jiji, habari kubwa hapa walioipa kipaumbele ni Mtanzania wa kwanza afariki kwa CORONA da, ni kati ya wagonjwa 19 walioripotiwa nchini. Alilazwa Mloganzila, tahadhari yasisitizwa. Mmoja apona kabisa, ufuatiliaji waendelea. Katika vitu tu ambavyo labda watu tulikuwa hatuvifahamu ni kwamba huenda haya mambo tulikuwa tunayachukulia kawaida kipindi cha nyuma, tukiona labda Sallam SK ameugua, nadhani huyu ni manager wa WCB, lakini pia anatupostia vitu anaendelea vizuri hivi na vile. Tukaona pia Mwana FA akatuambia yeye anaumwa CORONA, lakini pia anaendelea vizuri. Kwa hiyo watu tukaingiwa na faraja ya kwamba huu ugonjwa kumbe unaweza ukaumwa ukapona. Lakini pia tuseme Tanzania ni kama vile tuna Mungu sana, kwa sababu hivi vitu vinaendelea, lakini vimekuja sio kwa kasi ambayo tumekuwa tukisikia mitandaoni na kuiona pia huko China, Marekani, Italy na kwingineko, Hispania. Lakini kwa Tanzania bwana imekuwa tofauti sana. Mimi naomba tu nikusihi wewe unayenisikiliza wakati huu, jaribu kuchukua tahadhari kwa nafasi yako. Sio mpaka uambiwe shika kitu fulani, fanya mwenyewe. Kuna hii habari hapa tunaambiwa ya kwamba, na siwezi kuipinga serikali, lakini na kushauri ni ruksa. Tunaambiwa kwamba basi tuvae maski ikiwa tu tuna dalili za CORONA, ikiwemo kukohoa, lakini pia kupumua kwa shida, chafya, mafua na hata ile kuwa na joto la mwili, kichwa nini. Lakini mimi naona huwezi ukajua mtu gani ana CORONA. So kama unaweza, kama unamudu kuvaa maski, kama unamudu kuvaa gloves muda wote, why not? Kwa nini usivae kwa ajili ya kujikinga wewe na sio kumsubiria huyo jirani yako ambaye anaumwa kuambukize ndo ujue ya kwamba I have to do this. Basi chukua nafasi yako, fanya hivyo. Tulikuwa kwenye gazeti letu la La Jiji hapa, lakini pia naomba nikwambie tu gazeti hili bwana linakwambia Halima Mdee, wabunge tupimwe CORONA. Hii ni katika lile bunge ambalo lilikuwa linaendelea jana. Katibu mkuu CUF afariki dunia azikwa. Katibu mkuu CUF afariki dunia azikwa. Level City ya watesa abiria da. Level City ya watesa abiria da. Mwanaspoti anakwambia Makambo afunguka, awataja mashabiki, GSM Zahera waeleza ilivyo. Mwanaspoti ni gazeti lako la michezo, lakini pia kurudi Yanga, Makambo afunguka, awataja mashabiki, GSM Zahera waeleza ilivyo. Kikao cha wachezaji chaibua mzuka wa Simba. Hiki ni kikao cha wachezaji chaibua mzuka wa Simba. Ukitaka kujua basi jamani, watani wa jadi wameibuliwa mzuka upi huo? Hakikisha unajipatia gazeti lako la Mwanaspoti kwa habari zaidi. Na kufuatia Mwanaspoti ukurasa wa nyuma anakwambia Neymar yupo sokoni mjue. Neymar yupo sokoni mjue. Hivi kwani shingapi sisi tukatoka hapa Yanga tukaenda kumnunua Neymar, au Simba wakaenda kutoka yani wakatoka wakaenda kumchukua Neymar wakamleta Tanzania? Kijana machachari, ana sifa zake huyu. Si ndo yule mzee wa kuanguka anguka, yani kama mtoto wa mama fulani hivi, hatari. By the way, mimi nampenda huyu jamani, uchezaji wake napenda. Kwa hiyo bwana, hebu tuangalie angalie basi. Wewe mwana HB hapo unaitufuatilia sasa hivi, tuambie una maoni gani juu ya hiki kinachoendelea kwenye game la soka? Neymar vipi? Kwa mfano tu imagine ametua sasa Bongo hapa, Hata apewe tu achezee timu ya taifa. Au unahisi ana level gani kibongobongo kucheza? Acheze Mtibwa, Azam, Simba, Yanga au achezee kabisa taifa? Aha, hatari. Hivyo ndo tutakavyohitimisha magazeti yetu hapa kwa kumaliza na Mwanaspoti ukurasa huo wa nyuma. Nimeongea mengi sana kuhusiana na janga hili ambalo linaendelea la corona, lakini pia kuna vitu vingi nadhani umepata kusikia. Hata habari iliyotanda leo ni corona, corona, corona. Hivyo basi nisiwe mwingi wa maneno, bali tuwe wengi wa vitendo. Mimi nawapenda sana sana na ninawatakia tu utekelezaji mwema. Naitwa Miss Billion, HBTV, till next time.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HB.